Mtazamaji wa Lemomo TV, karibu katika exclusive interview, na siku ya leo tuko katika mkoa wa Morogoro, wenyeji wanasema ni mji kasoro bahari. Ndiko ambapo tuko hapa na tuko na moja kati ya mtu ambaye ana nyadhifa nyingi nyingi tu, atakwenda kujitambulisha, lakini kubwa zaidi kumbuka mimi naitwa Helen Chionda na hii ni Lemomo TV. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari yako?
Salama salama.
Sawa. Mtazamaji wa Lemomo TV anatamani kufahamu jina lako lakini pia na nafasi yako pia.
Mimi naitwa Profesa Ussy Charugamba, ni mkurugenzi mtendaji wa Ussy Production, kampuni inayotumia sanaa kuinjilisha. Vile vile ni wakili mkuu, principal advocate wa Mahakama Kuu. Vile vile ni mwandishi wa vitabu, ni pastor na mambo mengi, mwimbaji, mwigizaji, mambo mengi.
Safi sana. Ya, hongera sana. Naona una vyeo vingi, una vitu vingi ambavyo unafanya. Labda tufahamu tu historia yako pia kwa kifupi mpaka hapa ambapo umefika, alafu tuweze kusonga mbele.
Nilizaliwa mwaka 1977 Biharamulo kule wilaya ya Biharamulo, Kagera region, mkoa wa Kagera. Nikasoma pale shule za pale pale, nikamaliza form 4, nilipomaliza nilipata division 3. Nikaenda Tambaza form 5 na 6. Nikatoka sometime nikapata division 1, nikaenda chuo kikuu. Nikasoma degree ya kwanza ya sheria. Nimetoka hapo nikaenda master. Nimetoka hapo nimeenda PhD mwaka huu 2023. Kwa hiyo nikawa ni Profesa Ussy Charugamba.
Wow, uprofesa ndipo ulipoanzia hapo. Hongera sana.
Asante.
Tufahamu pia unawezaje kujigawa, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo unafanya. Unawezaje kuugawa muda wako wewe na familia yako pia?
Ukisoma kwenye Biblia Paulo alisema very profound statement. Akasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mimi ananiwezesha. Ukisoma kwenye talanta watu walipewa moja, mwingine mbili, mwingine ngapi? Si tatu. Kila mtu alipewa kwa uwezo wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mungu amenipa na vimudu, sipati shida. Natoka kwa viwango na ubora wa hali ya juu.
Safi sana.
Shukuru Mungu ananiwezesha Mungu mwenyewe. Ndio kusema pale Matendo 1:8 anasema mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inaniwezesha. Hivi hivi ningekuwa nimeshafeli. Kwa mwimbaji kwa mfano nimeimba nyimbo 100. Ni Mungu ananiwezesha. Alafu hazifanani zile nyimbo. Tofauti. Na wala ina copyright ya mtu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kuniwezesha. Sio mimi, neema na utukufu uende kwake.
Safi sana. Tuzungumze nawe Profesa Ussy, labda kuna kitu gani ambacho umejifunza katika muda wote huu ambao umekuwa wakili? Kwa sababu naamini kuna mikasa mingi unakutana nayo, kuna vitu vingi unakutana navyo kama binadamu, na hivyo vitu pia vinaendeleaje kukupa nguvu katika huduma ambayo unaifanya?
Kuna challenge kubwa, ndio maana nikaanzisha King David Children Poetry Award na King David Youth and Adult Award, hizo nilizitunga hizo, nilizibuni kwa sababu kuna mmomonyoko wa maadili. Hata ukisoma kwa wale wanasheria na ukaa nao, usizani eti mtu kasoma sheria, dokta wa sheria, profesa wa sheria atakupa haki. Hata mpaka hao waliosomea sheria wanakupitisha, wanakuingiza chaka. Hao hao waliosoma wanapindisha, hao hao wasomi, wamebobezi, sio ma PhD, wizihana, sio nini yale, hamna chochote.
Wanapindisha.
Na afadhali mpate mtu tu ambaye ana Roho Mtakatifu aogope kufanya dhambi. Na nimepata challenge kubwa sana. Hata mimi nimenyimwa haki zangu nyingi tu, nyingi nyingi. Lakini mimi nikasema mfupi lai, namwachia Mungu. Kwa hiyo sio lazima kwa mtu, sio mtu kusoma sheria ndio atetea tenda haki. Kasoma sheria kila anapindisha hivi. Kwa hiyo ndio changamoto. Ndio maana hata tuzo ya watoto ya Mfalme Daudi, kutrain watoto ili wawe na maadili. Tuna mmomonyoko wa viongozi. Wewe unaona hata mambo yanatokea. Mtu anaongea statement ya ajabu kabisa. Hata kama anafanya ndio anaweka vile hadharani. Anaona watu wote wapuuzi. Kuna mmoja akasema hata Mungu akikataa tutafanya. Sasa who are you? Yaani Mungu akakataa ufanye. Yaani you are above God. Ni mkuu wa zaidi ya Mungu. Ni hatari mno. Kwa hiyo tumefikia hatua mbaya. Mtu akipewa madaraka anatumia anavyotaka. Kwa sababu hana maadili.
Kama maadili yameponyoka mpaka viongozi wanaotegemewa ni hopeless, bogus kabisa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa mno. Hii tuzo watu wangeisupport kama wangekuwa wametulia. Tunatumia Qur'ani na Biblia.
Okay. Sasa hebu ielezee kwanza hiyo tuzo ili mtu aweze kufahamu tunapokuwa tunazungumzia tuzo ya King David iko vipi, kwa yule ambaye kwa mara ya kwanza anaitazama kupitia Lemomo TV aweze kuifahamu, alafu tuweze kudiscuss na hivyo vingine.
Hiyo tuzo manake lengo la tuzo kabisa ni kuweka neno la Mungu ndani ya moyo wa mtoto au mtu mzima au mzee, kuweka neno la Mungu. So, Daudi akasema nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. Ukiona mtu anaiba, anabadilifu wa mapesa, anaiba, ukiangalia ripoti ya CAG ilivyo, watu wamechukua mapesa mengi na hatua hatujaona zinachukuliwa kwa sababu moyo wake kuna gap, hamna neno. Sisi tunawatrain wale wapate maadili, wawe viongozi bora. Tunatumia Qur'an na Biblia.
Okay.
Tunawafundisha kwa mashairi. Anafundishwa ile ya ushairi ni nini, anafundishwa maisha ni nini, afu anatunga shairi yeye mwenyewe, afu ana perform yeye mwenyewe ili kusudi apate ashirikishe na akili na kuwaza, kutafakari.
Okay.
Neno tunaingiaje? Linaingia kwa kutafakari, tutafundisha tafakari neno ili upate kufanya mambo mazuri katika maisha yako ili uwe na maadili.
Okay. Na hiyo makao makuu yake iko wapi sasa?
Iko hapa hapa nani Morogoro. Tulikuwa Dar es Salaam, tumehamishiwa huku. Tuko Morogoro.
Safi sana. Kuna vitu ambavyo umevizungumza hapo nyuma, labda tuachane na hivyo. Sasa hivi profesa lakini pia ni wakili USSY Charugamba, principal, wakili mkuu wao. Safi sana, cheo kikubwa sana iko, nafasi yako ni ipo kubwa sana kwa uwezo wa Mungu. Sasa hivi pia kuna hili tatizo ambalo linaendelea la upotevu wa watoto. Sasa hivi wazazi wamekuwa na hofu sana, mwanae akienda shule akirudi salama anashukuru, mtoto anakuwa hana uhuru tena wa kucheza, muda wote unakuwa na wasiwasi. Kuna haya mambo ya watoto kupotea, unalizungumziaje hili kama wakili mkuu?
Ni hivi watu wamenipuuzia. Jamii imenipu. Mimi sijaanza, nimeanza mwaka mingi tu, ndani ya mwaka 10 na kitu kule nyuma. Hiyo tuzo imeanza. Watu wamenizilia, mimi naigharimia mwenyewe. Lakini ile ndio ilikuwa solution ya matatizo yote. Tunamtrain mtoto kuja kupambana na makidnapper. Nimekufahamia hapo, nimekueleza kwa kifupi tu. Jinsi ya kupambana na kidnapper, atakapambana na kidnapper wale watekaji. Tunamtrain, tunafundisha nguvu ya jina la Yesu, tunafunza nguvu ya imani. Kwa hata kikabiliwa na kitu anatumia jina la Yesu, anamfight. Anafight back kwa yule mhalifu. Ndio siri. Watu wanapuuzia kile vitu muhimu muhimu. Mtu mwenye akili timamu hawezi akakangataa hii na hii tuzo. Ni muhimu. Hata watoto tunatrain jinsi ya kupambana na majambazi, kuwa majasiri, kuwa wabunifu, kuwa wavumbuzi katika area zao. Na mfumo wa elimu iko bogus. Mtu mtoto mpaka ana miaka 24 hajaanza kuzalisha.
Una maana gani?
Si kama sikosei miaka ngapi? Form 6 anapitia miaka ngapi?
Miaka 23.
23 hajazalisha. Nenda nchi zingine, watoto wanatengeneza simu wadogo kabisa, wanafanya assembling. Kwa kuna mfumo mbaya, tulikuwa serious na maisha, ndio maana mambo haya yanatokea. Lakini mimi nikasema mimi mkikataa, mimi ni mbali ni wito wangu nitafanya. Wala sibembelezi.
Sawa, sasa unafikiri nini kifanyike ili kuondoa hiyo hofu?
Ndio watu tushirikiane, watuite na hao watu tuongee, tujadiliane, tu sponsor hii tuzo ili mambo yaende, mambo yaende yawe mazuri katika jamii yetu, iwe sehemu nzuri ya kuishi.
Kwa sasa tayari ishatokea hivyo, wazazi wanalalamika, wanasema wanataka shule zifungwe ili watoto wao wakae nyumbani.
Tunakwambia watakiwa wapate treni wenyewe ya kupambana na maadui wa maendeleo. Maadui wa maendeleo atapambanaje? Amekuja mchawi atamshindaje? Na uchawi sio rahisi kushinda. Ukisoma kwenye Biblia yule nchi ya Wagalasi alikuwa anafungwa pingu. Pingu na nini? Pingu na minyororo anakata. Sasa mtu anakata hiyo minyororo utamshika na nini? Kwa jina la Yesu tutamtuliza. Kwa tuzo ndio inasotua, sorry. Tuzo inatatua matatizo yote. Tuzo. Wajifunze watu wa participate, washiriki, wapate elimu, wapate empowerment, waanze kubadilisha maisha yao. Na sisi tunasema mtoto sio taifa la kesho. Mtoto taifa, tunaimba watoto wa Yesu. Mtoto wa Yesu tunaimba wimbo. Iko YouTube.
Safi. Mtazamaji wa Lemomo TV anaitwa Profesa, lakini pia ni wakili mkuu USSY Tumemfuata Morogoro ili kuweza kuzungumza, na kitu kikubwa sana anacholalamika ni watu kuto kusapoti jitihada zake ambazo anazifanya za King
King David Children's Award.
David. Safi kabisa. Unaweza ukamfuatilia Ussi kupitia katika platform zake zote, anapatikana vizuri kabisa ili kuweza kufahamu mambo mengi sana yanayohusiana na hiyo King David ambayo naamini itatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Wito wako kwa serikali ambao sasa hivi wanatazama Lemomo TV ni upi?
Mimi naambia tushirikiane, tusupport hii kitu. Ni ya muhimu. Mtoto mimi mwenyewe nimefundisha kutafakari. Nilikuwa nimeshamaliza chuo kikuu. Chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tunafundisha kutafakari. Sisi tunafundisha watoto kutafakari mpaka sasa hivi. Watoto wangu wale wanafanya biashara, wanauza marketing, hawajamaliza hata darasa la 7. Wanaimba hata hawajamaliza. Nimewafundisha. Kwa hiyo ni training. Ni training, elimu ni silaha. Elimu ni silaha. Ndio maana mtu mwenye elimu lazima watu wamuogope. Sio silaha tu kama bastola nini, AK-44 au nini, atomic bomb, lakini ni silaha ya elimu. Ndio maana Yesu akasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukipata maarifa unatembea. Watu wanataka vitu ya haraka haraka tu pale pale. Kwanza hata gharama zake ni kubwa, basi tuzo sio kubwa kivile.
Ikoje hiyo?
Haya sio kutokana na mazingira na uwezo wako ulionao, bajeti yako. Unakuwa na bajeti unajichunu pale pale. Hiyo utakayopata. Lakini ya muhimu mno neno ndani ya moyo. Mtu hata kama hata ungemfunga miaka 20 au kumnyonga, kama hana roho atatenda dhambi. Kwa sababu ni nguvu ya nje ambayo inamsukuma kutenda dhambi. Kwa sisi tunaweka neno ili iwe kinga. Ndio maana Yesu sehemu moja Yesu akasema pepo mchafu anapomtoka mtu anaenda sehemu ambayo haina maji, afu atarudi kuangalia nyumba yake, akuta imepambwa imesafishwa, ataenda watoto pepo 7 wengine. Kwa hiyo usipookoka, na maana pepo 7 wanakuja ndani yako. Usipoweka neno wanakuja pepo 7. Kwa hiyo ni kufundishwa tu. Hivi vitu rahisi. Wanakwambia mimi kwa mimi sina platform ya kuongea. Masikia naongea pumba pumba. Sina platform. But YouTube inatoa vitu mengi. Mbona sina shida na mtu? Kwa sababu najua najitambua. Wasiojitambua nao wanaongea ajabu. Oh, hata Mungu akikataa tuwezi tutachukua nchi. Hawajitambui, wanakufuru. Lakini tukiwafundisha watoto wanaacha kufuru na kumwogopa Mungu. Wewe utasemaje kauli kama hiyo? Unajitambua kweli? Hata Mungu akikataa wewe nani? Wewe ni juu ya Mungu. Kufuru. Ndio watu viongozi ambao wanaleta kufuru. Ndio nchi inavyokwenda vile.
Sawa. Kwa mwenendo huu hapa ambao unaendelea, unaiona wapi Tanzania yetu pendwa baada ya miaka 5?
Nimeimba na kupenda Tanzania. Mimi nimeimba nimesema Tanzania ni nchi ya watu wenye furaha. Lakini ukiangalia vigezo vya kimataifa kwa taasisi inachunguzaga watu wenye furaha, tuko bado chini. Lakini mimi nimeitabiria ni nchi ya watu wenye furaha. Kwa hiyo tunaendelea kuomba, tunaendelea kupiga magoti, tunaendelea hizi kama hapa tupo hapa. Hizi ni jitihada tu za kupambana na maadui ya maendeleo. Kwa hiyo nafikiri tutafanikiwa. Kama ningekuwa sijaanza, basi ningekuwa sijaamua kwamba nitashinda. Huwezi ukaanza kitu ambacho huna uhakika nacho.
Ya, mtazamaji wa Lemomo TV, umetoka kumsikiliza wakili mkuu na Profesa Ussi akizungumza kuhusiana na maadili pia kumomonyoka, kauli za watu ambao wanazungumza wenye nafasi zao, wenye nyadhifa kuzungumza kauli fulani ambazo zinakuwa zina utata. Lakini pia amezungumzia swala kubwa sana la watoto kupotea katika kipindi hiki hapa. Kubwa zaidi, naomba mfuatilie kupitia akaunti zake. Kwa niaba ya crew nzima, mimi ni Helen Chionda na hii ni Lemomo TV. Asante na Mungu wa mbinguni akubariki. Bye bye.